Ni kaimu katibu wa Chadema mkoa wa Arusha. Nipende kuzungumzia tu kuhusu katibu wetu wa wilaya ya Arusha mjini Innocent Kisanyange pamoja na makamanda wengine 12 ambao wameshikiliwa na jeshi la polisi tangu juzi Ijumaa. Ni kweli wako ndani mpaka sasa hivi, walikamatwa siku ya Ijumaa wakiwa kwenye gari ya matangazo, wakiwa wanatangaza mkutano wa uzinduzi Murieti ambao mkutano ulifanyika jana. Sasa wanasema zilitokea fujo wakati gari ya Chadema inapita na matangazo, watu wa Chama cha Mapinduzi walikuja na msafara wao wakaingilia, zikatokea fujo. Kibinafsi niseme tu jana nimeshinda polisi, niliongea na RPC, nimeongea na OCD wa Arusha kutaka kujua ni kwa nini wale viongozi wetu wasipewe dhamana. By the way, niliwaambia pia, nilijaribu kuangalia wale wa makamanda wetu walivyokuwa wanachukuliwa maelezo jana. Wengi sana wameumia kwenye midomo, wameumia kichwani, wana ngeu nyingi sana. Wamenyimwa dhamana hata ya kwenda kupata matibabu. Lakini ambacho kinasikitisha zaidi ni kwamba watu wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio chanzo cha ugomvi, hakuna hata mmoja aliyeshikiliwa na jeshi la polisi akawekwa lock up. Gari yetu ya matangazo ambayo ndio ilikuwa tufanye nao mkutano jana imeshikiliwa tangu Ijumaa, iko polisi mpaka muda huu. Gari ile haina makosa. Lakini pia magari ya watu wa Chama cha Mapinduzi yaliachiwa yakaenda yakawa huru. Kwa hiyo tunachokiona sisi Chadema na Watanzania wote wajue na mkoa wa Arusha wote wajue ni jinsi ya kusababisha sisi tushindwe kufanya kampeni ili tushinde uchaguzi. Tunataka tu tuhakikishie wana Arusha, makamanda wetu wako strong, wako lock up mpaka muda huu, na wanasheria wanaendelea kufuatilia na kutaka kujua ni kwa nini uonevu unafanyika mkubwa kiasi hicho. Hatutarudi nyuma. Jana tumefanya uzinduzi mkubwa sana wa kampeni kata ya Murieti. Wanachama wetu na wananchi kwa pamoja wamesema watamchagua mgombea wa Chadema ambaye ana sifa na ana nguvu, lakini pia kata ya Murieti ni ngome kubwa sana ya Chadema. Kwa hiyo mimi niendelee kuambia wana Arusha tu wapole, haki itatendeka, itacheleweshwa, tutaonewa, lakini hakika haki tutaipata muda sio mrefu. Wakati viongozi wetu wa wilaya wa chama wako ndani, ambaye pia ni katibu wa mbunge, leo tumepata taarifa za ndani kabisa kwamba mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ambaye amesema jana kwenye mkutano wa Murieti wa kufungua kampeni, alisema kabisa kwamba wale waliojipanga kuiba kura, wale waliojipanga kuiba uchaguzi wa Arusha mjini kwa kipindi hiki wasahau. Tutalinda, tutapiga kura, lakini pia tutalinda kura. Tutahakikisha kwamba haki inatendeka kwa aliyeshinda. Sasa tumepata tetesi kwamba kiongozi wetu anatafutwa kwa udi na uvumba akamatwe kwa sababu tu ya kudefend, kwa sababu tu ya kutaka kwenda kuharibu uchaguzi wetu. Wanachama wote hatutakubali hilo. Watamshikilia mbunge wetu, watamnyanyasa mbunge wetu, tutaitafuta haki mahakamani, tutaitafuta haki kwenye vyombo vya habari, tutaitafuta haki kila mahali. Mbunge wetu hawe huru, tufanye uchaguzi ambao ni huru na haki, ili wananchi waamue wanamuunga nani mkono, wanaunga Chadema mkono au wanaiunga CCM mkono. Taarifa ni nyingi na habari zinapatikana kwa njia yoyote ile. Kwa hiyo taarifa tuliyoipata nayo sio lazima tuiseme, kwa sababu pia kuna watu wengine ambao pia ni viongozi wa serikali, kuna watu wengine ambao pia sintawasema hapa, lakini kile kitendo wanavyopanga vitendo viovu pia na wenyewe wanaumia. Unasikia kwamba ni maelekezo kutoka juu. Ni sheria ipi ambayo inaweza ikasema kwamba ni maelekezo kutoka juu? Kwa hiyo sitaki kusema kwamba ni nani ametuambia hilo, lakini taarifa hizo tunazo na nafikiri ndani ya muda mfupi mtasikia tu kwamba mbunge wa Arusha mjini amekamatwa. Sasa hivi tuna uchaguzi wa marudio nchi nzima kwenye kata 43, lakini mkoa wa Arusha tuna kata 8. Kwenye kata hizi 8 waliengua kabisa kwa hila, kwa hujuma kubwa kata mbili, kata ya Ngabobo pamoja na kata ya Makiba. Na huku ni kule ambako kuna wale walionunuliwa na tukatoa ule ushahidi ambao mliuona, wakawarudisha wale wale. Sasa wananchi wamewakataa, wamewaambia hivi, hatuwezi kuwachagua, tulishawapigia kura kupitia Chadema, tulikipenda Chadema, mmegeuka. Kwa sasa hivi tutaendelea kutoa kura Chadema. Sasa walichokifanya, walitumia wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi pamoja na wajimbo kuwaingua watu wetu. Tulikata rufaa tume ya uchaguzi, na leo tume ya uchaguzi imesikiliza rufaa, imemaliza, imerudisha majina ya wagombea wa Chadema kwamba waingie kwenye kinyang'anyiro cha kwenye kampeni na watu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo CCM ijiandae, tunawapiga asubuhi.